Mwanangu kanibamiza na mlango, nusu atake kuniua yule zai. Naenda kununua dawa na ujumbani. Basi jioni tutaonana.
Sasa mzee wangu, kaongezee ununue dawa.
Bwana, nashukuru sana. Watoto kama nyinyi ndo, yani nyinyi watoto kama nyinyi ndo mnahitajika mjini.
Sawa mzee wangu, nashukuru.
Bwana sawa.
Asante.
Bwana sawa.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge,
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge.
Haya, unatoka unaenda wapi?
Si nilikwambia naenda Tabata kwa maisha yangu ya kazi naifuatilia. Sasa ndo nimeitwa.
Ah, sasa sijekaa unasema unaenda Tabata, kumbe unaenda Tabata kwa Alabata. Yaje kutokea kama mambo yaliyotokea juzi, umenipiga na mlango, umeniumiza mimi. Unarudi saa ngapi?
Sichoka sana. Sichelewi kurudi.
Kuna kitu kimoja, tabia yako ya kishenzi sijaipenda, na yakijirudia tena hapa unaondoka. Umeelewana? We vipi?
Hamna baba, tumbo tu linaniuma.
Sasa kama hujisikii vizuri, rudi ndani kalale. Unaenda wapi?
Anaenda tu mara moja, sichelewi kurudi.
Una hakika unafika?
Ndio nafika, ni tumbo tu.
Sawa, we nenda.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge, twenene mchafukoge,
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
mchafu koge.
Habari,
Karibu.
nilikuwa namuulizia Kiredio, nimemkuta?
Na yupo.
Samahani, naomba unitie.
Karibu kae.
Ah, usijali.
Kiredio. We Kiredio. Wewe ni joto ndani?
Hapo unaona hapo ndio kwa.
Kuna mgeni wako huko.
Na mgeni tena?
Mm.
Wewe umefuata nini tena? Mpaka nyumbani tunafuatana tena inakuwa.
Mimi nimekufuata nyumbani, kuna matatizo.
Matatizo gani sasa unaosema wewe matatizo hayo bwana?
Wewe Zai. Haya, hapa ndo Tabata. Eh? Alafu wewe vinywele, wewe si ndio unakimbiza nyumbani kwangu wewe?
Mzee, unapokuja sio unaanza kuwapitia watu, unaanza kuuliza kwanza kuna nini? Sio unaanza kufokafoka tu vitu.
Yaani wewe uko na mwanangu mimi na bado unajifanya unapandisha sauti, si ndivyo? Mimi ndo bwana mchafu, unanijua vizuri, unanisikia?
Sasa unajua labda kapotea njia.
Sasa misikiti yote aliyoiona haiacha haja kukuuliza wewe nani? Wewe Zai. Haya. Toka bwana. Alafu wewe bwana mdogo, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Na kwa kuwa umefosi kuchimba kisima katika mji wangu, maji ya kwanza lazima uyaoge.
Wewe utanifanya nini bwana mzee? Wewe utanifanya nini mimi? Wewe fanya lolote unaweza kufanya. Umewafanyia wangapi mjini hapa? Acha kuchanganya watu. Unakuja kwenye miji ya watu afu unatamba tamba kama hivyo. Wewe fanya lolote.
Sawa. Sina uwezo wa kufanya kitu.
Jiangalie sana wewe mzee. Acha kuchanganya watu.
Siwezi kufanya kitu eh?
Unakuja kwenye miji ya watu inabidi kwanza ufate ustaarabu wa pale. Sio unafokafoka unasema watu utaonesha. Utaonesha nini? Umeonesha wangapi mjini hapa?
Basi sawa. Haina shida.
Wewe fanya lolote unaweza kufanya. Wewe fanya lolote.
Nifanye eh?
Eh, wewe fanya lolote. Na angalia kama sio wewe basi mimi.
Sawa.
Eh, fanya lolote unaweza kufanya. Kwanza kaoge maji bwana, acha kutuchanganya sasa hivi hapa.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
Mchafukoge, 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 mchafukoge,
Sasa mzee wangu, vipi kuhusu ile jambo letu?
Naam. Jambo letu litakwenda kama vile tulivyopanga. Mimi si ndo mwenye mtoto, mimi si ndo baba, ina maana mimi ndo nitakayemaliza.
Ndio.
La kwanza tu fanya mpango kwanza, kile kibanda tukiuze, kwa sababu huu mji mimi ushanichosha na mpango wa kuhama.
Baba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe baba. Mimi sio kupitia hali kama hii, angalia, angalia. Angalia sasa.
Unamkumbuka bwana mdogo?
Kidogo siri inakuja. Wewe ndio ulikuwa unanielezea juzi kati, ulikuwa unanieleza kuhusu ile jambo.
Aswa. Huyu bwana mdogo ndo yule nilomkimbiza nyumbani kwangu, anatembea na mwanangu. Nilifika wakati nikaenda kumueleza nyumbani kwao, achana na mwanangu, akajifanya yeye anajua mbabe, akaniletea mimi utemi. Sasa leo ndo haya, una shida gani baba?
Yaani ilikuwa maneno tu, si chochote. Mimi siwezi kufanya lolote, maneno tu yale, sio unajua.
Wewe si mbabe wewe.
Baba semaje? Huyu ni kijana. Nahisi ujana unamsumbua. Nilikuwa naomba mimi msamehe tu kwa sababu utu uzima jalala. Najua huenda alipitiwa.
Sasa sawa, ila huyu bwana mdogo kumsamehe mimi nitamsamehe, ila hii mimba ataibeba miezi 9 yeye, ila kujifungua atajifungua yule mwanangu.
Baba, kwa heshima yangu mimi naomba msamehe kijana kwa sababu hapa nateseka.
Ha?
Hapa nateseka.
Huyu bwana mdogo jeuri, huyu jeuri alishanitukana huyu. Kwanza kuna siku huyu kanifanya mimi nikimbizane mpaka nimeng'oa kucha kwa sababu ya keke. Nilimkimbiza huyu nikamkosa. Sasa bwana mdogo bwana, nilikwambia wewe umefosi kuchimba kisima katika uwanja wangu, basi maji ya kwanza lazima uoge wewe.
Hamna, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Unaona nateseka mimi, nateseka mwenyewe.
Wewe bwana ondoka. Ondoka, utavimba na mgongo, ondoka.
Hamna, usifanye hivyo, usifanye hivyo kweli.
Nimekwambia ondoka bwana.
Mzee wangu, mzee, baba, mimi nakuomba msamehe kijana.
Wewe bwana Kimondo, sikiliza. Wewe mimi na wewe tushamaliza, wewe wahi kazini. Sawa? Wahi kazini. Sawa?
Basi sawa baba.
Mimi lile nalimaliza, wewe wahi kazini.
Kuhusu ile jambo tutaongea nikirudi jioni.
Haina shida. Wewe wahi kazini. Hawa ndio wanaotakiwa waoe, sio wewe. Mshenzi mzinifu. Sasa kwa kuwa hutaki kuondoka, nisubiri hapo hapo nakuja. Subiri hapo hapo.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
mchafukoge, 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 mchafukoge,
Iki kibabu mbona kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mambo ndo maana kinavimba.
mchafukoge, mchafukoge, mchafu.
Sasa ndugu yangu Mshindo, nyumba ndo kama unavyoiona. So uliniambia kwamba nahitaji nyumba kama iwe kama store.
Yeah, of course lazima vitu viwe salama, alafu mazingira kama haya ni mazuri zaidi. Si unajua sisi wafanyakazi wa serikalini kuna baadhi ya mambo mengine tunaficha ficha, sababu ikija kugundulika ni inaleta shida kidogo.
Sehemu iko salama kabisa. Kwa hiyo wewe labda ushinde mwenyewe.
Okay. Mbona hilo unalionaje?
Eneo liko sahihi kabisa, ni eneo kama hili.
Bwana, hiyo jambo la sahihi sana kupata eneo kama hili, eneo limetulia kama hivi. Hata kama mali yako hiyo ukiweka sehemu kama hii, hamna kinachoharibika, ni fresh kabisa.
Okay, basi hilo sio swala. Mimi ninachokiomba kitu kimoja, kesho, umeelewa? Kesho itabidi unikusanyie dokumenti zote, dokumenti ya nyumba na dokumenti ya ardhi, ushaelewa? Sababu ilimradi sije ikaleta shida baadaye. Alafu eneo ni hili hili tu au kuna eneo la ziada
Eneo hapana, mwisho nimefikia hapo jinsi unavyoona.
hapa?
Mwisho wa nyumba hiyo.
Ah, hapa
Hapo ndio mwisho na huko kwenye beach pale.
eh.
Kutoka pale mbele mwisho wa choo ile hapo huko nyuma nasi of course utaona.
Ah, twende bwana tukaone. Nyie Waswahili bwana, mshaanza kusema twende nyumbani hivyo.
Binti,
Hmm? Kweli.
kama vipi tena?
Poa.
Kulikoni, kuna kipindi uliondoka tena, naona kama umerudi. Vipi tena?
Ah, mimi zunguka nimemtafuta dada nimemkosa, kwa hiyo nikarudi kaa hapa.
Hivi huyu unayemtafuta ni ndugu yako au nani yako?
Amna, yeye alikuja, alikuwa amekuja kijijini kwetu. Ah, tukawa tumekaa naye nikamwambia hivi mimi nitafuta kazi, akanipa namba yake, akaniambia siku ukitaka kuja mjini utanipigia. Haya, ndo nimechukua namba yake, lakini mama alinizuia kuja huku, kwa hiyo mimi ndo nimetoroka nikaja huku kumpata yeye, lakini ndio hivyo sijampata.
Ya kwanza pole sana kwa kuwa umeamua kuja kupambana huku na mtu aliyekuahidi kwamba utakuja utamkuta umemkosa, sio kesi. Wewe mtoto wa kike na hii ni Dar es Salaam, unavyozunguka hivyo, kuna siku utakuja kukutana na watu wabaya. Kwa kuwa huyo rafiki yako unaendelea kumtafuta, mimi nilikuwa naomba nikuhifadhi hapa kwa wiki moja, sawa? Uendelee kumtafuta huyo rafiki yako, utakapompata utaondoka. Kwa mimi hivi karibuni nahama, na kama tunaweza kuhama wote, kwa sababu hii dawa unaweza hujui utampatia wapi huyo rafiki yako, kwa sababu nasema namba yenyewe sijui huna, sijui ushapoteza, haijulikani. Sio vizuri kutembea tembea kuzurura kama hapo mtoto wa kike. Kwa hiyo nachokuomba ukae hapa nyumbani kwangu kwa wiki moja. Hii wiki ijayo mimi nahama, kwa sababu hapo nimepanga. Nahamia kwenye nyumba yangu Gongo la Mboto. Tutaenda tutakaa huko. Nyumba ni kubwa. Utakaa kwenye chumba chako, utaji nafasi. Uendelee kumtafuta rafiki yako mdogo mdogo, utakapompata basi utaondoka naye, sawa?
Sawa, sawa.
Kuliko kutembea tembea hivyo, mtoto wake usije kupata madhara bure. Sisi tumeelewana? Basi karibu sana. Ulisema unaitwa nani?
Mm.
Unatokea mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Mbona Arusha nakaa Wachaga kwani sio Mchaga?
Ah, tulienda tu sana.
Basi sawa, karibu sana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, Mchafukoge nana mchafukoge, hiki kibabu mbona kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mambo ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, onana mchafukoge,
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, Mchafukoge, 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 mchafukoge,
mchafukoge, sema
mchafukoge,
Oya, mzigo upo.
Ana wa kutosha.
Ah, jamaa wenyewe kila nikiwapigia naona wanaleta gozi gozi kweli.
Ila swali sema asubuhi nini jioni mapema tawai na shinga mpaka sasa hivi hajatokea, sijui shida ni nini.
Swahili.
Ah, sasa hizi jamani.
Salama kwema.
Kwa mawazima.
Nyie mabwana mmesema mnawahi, naona mmetumia masaa mawili mazima kufika.
Bwana, kwanza tusameane kwa sababu tunapotoka sisi huko masuala ya daladala kama unavyojua, panda shuka panda shuka, lakini nashukuru tumewahi mwakuta.
Nakuja kuchukua hela nyingi alafu bado yani unaleta gozi gozi. Sasa sikiliza. Mimi nataka nikuingizie kwenye akaunti yako kwa sababu hapa mwenyewe nimepigiwa simu, kuna bangu kutoka Dubai. Yaani kashafika airport hapo kwa Mwalimu Julius.
Ah, sasa sikiliza, mimi situmii hayo mambo, pesa yangu mimi nipe mkononi.
Poa, ilibakia milioni 60, 40 nyumba. Nyumba ukiona haina shida.
Haina shida, kusudi wewe nieleza hivyo basi haina shida.
Sasa niliomba kwa huu mzigo mwingi ila kwa nini usimuingizie tu benki?
Ah, mimi masuala ya benki tu sitaki. Nipe posho yangu hapa hapa.
Waswahili hawa.
Ni sawa swali, lakini mazingira yake si unajua kama unavyoona mazingira yake mwisho kuonekana.
Bwana.
Njoo.
Sawa sawa sawa.
Mwanao wa kiume yuko wapi?
Ah, sina mtoto wa kiume, mwanangu umemuona wa kike.
Yule wa kiume ni nani yule alionileta?
Yule bwana ni jirani yangu, ila anakaribia kuwa mkwe wangu.
Ah. Ati
Vyote nakukabidhi.
na mimi sitokukabidhi nyumba ile hati ya nyumba kule Gongo la Mboto mpaka nikabidhi hati ya eneo lile.
Sawa.
Umenielewa?
Hiyo nitakuja na yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo yeye ndo atakuja kukuletea wewe hati.
Mbole.
Mwanangu,
Mkabidhi pesa.
kwa pesa tu ndo.
Sharuku. Ah,
Sasa mzee pesa bwana.
Haina shida, haina shida. Hii pesa ishafika.
Nakuja sasa hivi hapa. Nakuja.
Mimi mwenyewe nimezoea tauni hapa hapa.
Sawa.
Sasa mimi naona niwaache.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Ah.
Sawa.
Twende Julius Kambarage Nyerere.
Oya mzee. Tuanze tu kwanza nani? Julius Kambarage Nyerere.
Fresh yani.
Sasa
Ndio baba.
mwanangu, naomba nikueleze maneno yangu. Sisi kuanzia leo Temeke sio kwetu, tushauza pale. Kama una watu wako wa kuwaaga, nenda kawaage kabisa mashoga zako. Mimi utanikuta kwenye kibanda changu cha kahawa pale, tunachukua bodaboda pale, safari kwenye nyumba yetu Gongo la Mboto, kwa sababu yule Kimwendo katangulia, yeye yupo huko ndo atakayetupokea sisi.
Sawa.
Unanielewa? Sasa mimi nitaenda huko kwenye kahawa, wewe unaenda kuwasalimia, tunaondoka moja kwa moja.
Ngoja tu nikaage pale marafiki zangu.
Basi sawa,
Begi.
nilitaka nisahau na hizo hela zenyewe. Oh! Utajiri. Basi sawa.
Kuwa makini.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafukoge, mchafukoge, mchafukoge.